Ni katika daraja hili kwenye mto Nyamindi, eneo lifahamikalo na wenyeji kwa daraja la mauti, ndipo gari hilo walimokuwa wakisafiria watu sita wa familia moja lilipotumbukia na kuisha mauti ya watu watano na mwingine kujeruhiwa. Inasemekana sita hao akiwemo mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 walikuwa wakitoka mazishi ya jamaa wao kijijini Tigania katika kaunti ya Meru. Hata hivyo, katika safari yao ya kurejea Nairobi, uvuli huo wa mauti uliwaandama, na walipofika karibu na daraja hili lililoko eneo la Mikinduri, dereva wa gari anasemekana kushindwa kulidhibiti kabla ya kugonga mihimili ya vyuma pembezoni mwa barabara, hali iliyosababisha gari hilo kutumbukia mtoni na kuziangamiza nafsi tano, huku mama mmoja akiponea chupuchupu.
Tulikuwa tunatoka Masisi na wao tulikuwa njana kwa Masisi. Sasa walikuwa wanakuja kwa Masisi ya brother in law. Walitoka kwa Mikinduri usiku wakaenda Maua, alafu sasa ndio wakarudi safari ya kurudi Nairobi. Sasa kitu saa 9 ndio walitupigia simu wakatuambia wameanguka na gari.
Nafikiri mmeona vile hiyo gari imekuja kutoka huko juu. Nafikiri katika ile kukata hiyo kona, kamisi kaenda pande wa right na imetumbukia kwa maji. Kwa na watu katika ile kupingirika kwa mto, ilirusha mama moja nje.
Ingawa mama huyo amelazwa hospitalini baada ya kuponea kuzama majini, mwanao hakuwa na chake, kwani alikuwa miongoni mwa wale walioangamia mtoni.
Hapo kwa gari tena tulikuwa na bwana na bibi na mtoto na driver.
Kutwa nzima ya Jumapili, juhudi za kuyasaka mabaki ya gari husika kwenye mto huu ziliendelea pasi na mafanikio. Hata trakta na malori ya kuyakokota magari hazingeyazalisha matunda yoyote. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kirinyaga, David Rono, anasema huenda ajali hiyo ilisababishwa na uchovu wa dereva.
Hiyo driver alikuwa fatigued ama ile usingizi, because tumeelezwa kwamba hiyo gari kitu kama saa 9 saa 10 hapo ndio ametumbukiza kwa mto.
Ni mwezi mmoja tu baada ya watu wengine wanne kutoka familia moja walipoangamia katika eneo lile hili, huku takwimu zikishindwa kuweka bayana idadi kamili ya watu ambao wameangamia katika eneo hili. Shadrack Mitty, QTV.
Murithi oca akiria mic iyo in case metikire.